Kijana Kishani, mtu ambaye alikuwa ni mtoto wa mfanya biashara, huyu mwamba yeye maisha yake alikuwa anamsikiliza sana baba yake, na siku hii ya leo baada ya kuweza kufunga ndoa na bibie mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Lachhi, walikuwa wanafunga safari na kuelekea katika mji ambao atakuwa anaishi, lakini njiani walifanikiwa kusimama katika sehemu moja, sehemu ambayo ilikuwa inatambulika kwa jina la Dharamshala. Sehemu hii inasemekana kulikuwa kuna mapepo zaidi ya 128. Hapa bwana bibie huyu Lachhi, kipindi ambacho alikuwa ananawa, bwana pepo mmoja alifanikiwa kuweza kumuona na akatokea kuweza kuvutiwa naye kwelikweli. Na baada ya kuweza kufika sehemu ambapo alipokuwa anaishi, kisha akapewa kazi na baba yake siku iliyofuata ya kusafiri kuelekea katika mji wa jirani kwa ajili ya kwenda kufungua biashara, na alikuwa anatakiwa kwenda kukaa sehemu ile kwa muda wa miaka 5. Bwana, baada ya Kishani kuweza kuondoka, yule pepo alifanikiwa kuweza kuchukua sura ya mtaalamu wetu na kurudi kuanza kuishi na bibi Lachhi, na familia hii ilimpenda sana huyu mwamba pasina kujua kwamba si Kishani wa ukweli. Na baada ya miaka 5 kuweza kupita, bwana Kishani baada ya kuweza kurudi hapa, familia ikaacha kutambua ni nani Kishani wa ukweli na ni nani ambaye ni pepo. Bwana, ni nini kitaendelea ndani ya hii story? Kitasa kinakwenda kwa jina la Paheli. Sini ya ufunguzi inaanza kwa bibi Lachhi. Leo alikuwa anafunga ndoa pamoja na mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Kishani. Asubuhi na mapema baada ya kuweza kufunga ndoa watu hawa, bwana akaianza safari ya kuelekea sehemu ambapo alipokuwa anaishi familia ya mtaalamu wetu Kishani. Na ndani ya safari hii bwana, kulikuwa kuna baba mtaalamu wetu Kishani ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Banwala. Bwana, mzee huyu alikuwa anamkubali sana mwanae Kishani, lakini pia Kishani alikuwa anaishi maisha ya kuweza kumsikiliza sana baba yake, lakini pia kuweza kutimiza kila takwa ambalo baba yake alikuwa anamhitaji aweze kulifanya. Bana, katika hii safari bibi Lachhi alikuwa ameongozana pamoja na rafiki yake mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Kamli. Na baada ya kuweza kutembea kwa muda kidogo, bwana, familia hii iliamua kuweza kupumzika katika sehemu moja iliyokuwa inatambulika kwa jina la Dharamshala. Bana, sehemu hii ilikuwa inasemekana ya kwamba kulikuwa kuna pepo zaidi ya 128, na bibi Lachhi baada tu ya kuweza kushuka bwana na kutembea kidogo aliweza kunyiwa na kunguru, lakini kunguru huyu bwana alikuwa ni pepo. Akaanza kumfuatilia bibi Lachhi kila sehemu ambapo alipokuwa anakwenda, lakini bibi Lachhi kwa kuwa alikuwa amenyewa na kunguru, hivyo safari ikampeleka mpaka sehemu moja ambapo kulikuwa kuna maji, na kipindi ambacho alikuwa na nawe bwana, ghafla akaanza kuona kama vile kuna miguu ya mtu ikimfuata. Bibi Lachhi aliogopa kwelikweli, lakini ghafla aliweza kufika rafiki yake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Kamli, ambaye aliweza kumsaidia kutoka katika hili eneo na kuendelea na safari ya kuelekea katika sehemu ambapo alikuwa anaishi mtaalamu wetu Kishani pamoja na familia yake. Lakini pepo huyo bwana aliweza kumpenda sana bibi huyu Lachhi kutokana na urembo ambao aliokuwa nao, hivyo hakuweza kukubali kumwacha kabisa. Usiku wa kwanza wa nimuni bwana, mtaalamu wetu Kishani alimwambia bibi ya kwamba aweze kupumzika na mapema, kwani yeye yupo na kazi ya kuweza kuweka mahesabu sawa, kwani siku inayofuata asubuhi na mapema alikuwa na safari ya kuweza kuondoka hili eneo na kuelekea katika mji wa jirani kwenda kuanzisha biashara yake mpya, na hatoweza kurudi sehemu hii mpaka miaka 5 iweze kupita. Hivyo asubuhi na mapema bwana, mtaalamu wetu Kishani alianza safari, lakini baada ya kuweza kufika ile sehemu ya Dharamshala aliweza kushuka na kuelekea kwenye kile kisima ambacho bibi Lachhi aliweza kufika mara ya kwanza. Na akiwa hapa bwana, ule mzimu uliweza kuvaa mwili wa binadamu na kwenda kumuuliza mtaalamu wetu alikuwa anafunga safari ya kuelekea sehemu gani. Mwamba baada ya kuweza kupasuka kwamba anafunga safari ya kuelekea mji wa jirani kwa muda wa miaka 5, bwana, pepo huyu alifurahi hapa. Baada ya Kishani kuweza kuondoka, uliamua kuweza kuvaa mwili pamoja na sura ya mtaalamu wetu Kishani na kisha kurudi mpaka nyumbani, ambapo hapa alienda kumdanganya mzee Banwali ya kwamba ameahirisha safari yake sababu ameweza kukutana na Saint ambaye amemwahidi arudi nyumbani na kila asubuhi pindi amkapo atapata vipande 5 vya dhahabu. Mzee alikuwa hana iana, bali aliweza kumkumbatia huyu mwamba akijua kabisa kwamba alikuwa ni Kishani. Usiku wa bwana, huyu Kishani feki aliweza kukutana na bibi Lachhi, ambapo hapa huyu mwamba akafunguka kwa kumwambia bibi ya kwamba kiukweli yeye sio Kishani kama jinsi watu wanavyodhani, bali yeye ni mzimu ambao unaweza kujibadilisha na kuwa jinsi unavyotaka. Lakini mtaalamu wetu akaendelea kumwambia huyu bibie ya kwamba yupo sehemu hii kwa sababu alikuwa anampenda sana huyu bibie, hivyo kama hatojali bwana, yeye alikuwa anahitaji kuweza kuishi naye kipindi hiki ambacho mtaalamu wetu alikuwa hayupo. Bibie huyu kwa kuwa alikuwa ameachwa njia panda, hivyo hapa akawa hana iana, bali akaweza kumkubalia huyu Kishani feki na kuanza kuishi naye. Maajabu ya huyu mwamba, lakini pia jinsi ambavyo alivyokuwa anaishi na hawa wanafamilia, wakatokea kuweza kumwamini kweli kweli, wakijua ya kwamba alikuwa ni Kishani wa ukweli. Lakini siku moja alifika mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Boja akiwa na barua ambayo ilikuwa imetoka kwa mtaalamu wetu Kishani. Bwana, hapa Kishani feki aliweza kumwahi Boja na kuweza kuchukua ile barua na kuichanachana, lakini swala hili liliweza kuwashtua baadhi ya watu waliokuwepo ile sehemu, lakini hawakuweza kutilia sana Nane. Bwana Boja baada ya kuweza kurudi sehemu ambapo alipokuwepo Kishani, hapa ikaanza varangati, ambapo hapa Boja akaanza kulalamika akamwambia kwamba inakuwaje Kishani ameweza kufika kabla yake bwana. Hapa likawa ni varangati kweli kweli. Kishani akamwambia Boja kwamba atakuwa amelewa, kwani yeye hakuweza kutoa mguu wake na kuondoka hii sehemu. Ebana, nyumbani hapa kwa mzee Banwali kulikuwa kuna bibie mmoja alikuwa anatambulika kwa jina Gajrobai. Bibie huyo alikuwa ni mke wa mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sundala. Mwamba ambaye alikuwa ni kaka wa mtaalamu wetu Kishani. Huyu mwamba yeye inasemekana ya kwamba miaka kadhaa iliyoweza kupita alimkimbia mke wake pamoja na mtoto wake mdogo na kutokomea sehemu ambayo ilikuwa haijulikani. Lakini wanafamilia wanajua ya kwamba sababu ya mtaalamu wetu Sundala kuweza kuondoka hii sehemu ilikuwa ni kuweza kuikwepa aibu aliyoweza kuipata baada ya kuweza kushindwa kupata ushindi kwenye mashindano ya kuweza kukimbia na ngamia. Hivyo toka siku hiyo familia hii ya mtaalamu wetu Banwali haikuwahi kabisa kuweza kushiriki kwenye mashindano haya, kwani walikuwa wanaamini kabisa hawatoweza kushinda, na hii ilikuwa ni aibu kubwa sana kwenye familia hii. Lakini leo bwana Kishani Feki akaweza kumshawishi mtaalamu wetu Banwali ya kwamba waweze kuingia kwenye haya mashindano, na baada ya mzee kuweza kukubali, bwana Kishani Feki kwa kuweza kutumia uchawi wake alifanikiwa kuweza kuleta ushindi kwenye familia ya mtaalamu wetu Banwali. Upande wa mtaalamu wetu Kishani wa ukweli bwana, hapa maswali akawa mengi kichwani mwake na kuwaje mpaka hivi leo hajapata majibu ya barua aliyoweza kuituma kwa baba yake. Hivyo leo bwana alielekea mpaka sehemu ambapo alipokuwa anaishi mtaalamu wetu Boja na kumpatia barua nyingine. Lakini baada ya Kishani kuweza kuondoka, mke wa Boja aliweza kuichoma ile barua kwa kudai ya kwamba hawezi akavumilia yale matusi aliyoweza kuyapata mumewe miaka miwili iliyoweza kupita kwa kuambiwa ya kwamba alikuwa amelewa. Hivyo muda ukazidi kupita bwana, mtaalamu wetu Kishani Feki akaendelea kula vyake akitanua pamoja na bibi Lachhi. Huzuni kubwa ikawa kwa mtaalamu wetu Kishani wa ukweli, kwani huku alikuwa na mawazo mengi akimkumbuka mkewe, hususan ile siku ya ndoa. Hapa bwana alikuwa anaukumbuka uzuri ambao aliokuwa nao huyu bibi Lachhi, lakini baada ya miaka 4 kuweza kupita, bibi Lachhi akaanza kutapika, hii ikimaanisha kabisa ya kwamba kwa sasa Kishani Feki alishafanya yake, bibi huyu alikuwa ni mjamzito. Taarifa hizi baada ya kuweza kumfikia mtaalamu wetu Kishani wa ukweli, hapa akafunga safari kuja kujihakikishia kwamba je, yaliyomo yamo. Lakini baada ya kuweza kufika bwana, kipengele kikaja, ni nani Kishani wa ukweli na ni nani ambaye ni feki? Hili lilikuwa ni swali ambalo familia nzima ilikuwa inajiuliza. Hapa Kishani wa ukweli wakaacha kumwamini wakidhani ya kwamba huyu mwamba alikuwa ni tapeli. Hiki kilikuwa ni kilio si cha kitoto kwa mtaalamu wetu Kishani wa ukweli. Lakini siku hii ya leo bibi Lachhi alifanikiwa kuweza kupata mtoto wa kike, lakini pia usiku huu huu wa leo bwana, mtoto wa kwanza kwenye hii familia ambaye alikuwa amepotea kwa miaka mingi, alikuwa anatambulika kwa jina la Sundala, leo anafanikiwa kuweza kurudi. Hii ikawa ni furaha kubwa kwa bibi Gajrobai kuweza kumpata mumewe ambaye alikuwa akapotea kwa muda wa miaka mingi. Bana, Kishani wa ukweli hakuweza kukubaliana na swala la kuweza kumpoteza mkewe. Hivyo hapa aliweza kutafuta waungwana wa kutosha kama mashahidi wa kuweza kuthibitisha kwamba yeye alikuwa ni mtoto halali wa mtaalamu wetu Banwali, na kwa kuwa familia hii ya Banwali ilishindwa kuweza kumtambua ni nani ambaye alikuwa ni mtoto wao, hivyo hapa wakafunga safari pamoja na hawa na kijiji kuelekea mpaka kwa mfalme ili waende wakapate utatuzi ni nani ambaye alikuwa ni mtoto wao wa ukweli. Lakini wakiwa njiani walifanikiwa kuweza kukutana na mchunga kondoo mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Gadaria. Mzee huyu baada ya kuweza kuelezewa hapa akaanza kuwapatia mtihani hawa vijana ili aweze kung'amua ni nani ambaye alikuwa ni mtaalamu wetu Kishani wa ukweli. Mtihani wa kwanza aliweza kuambia kwamba yoyote atakayeweza kushika huu mkaa wa moto basi atakuwa ni Kishani wa kweli. Mtihani huu aliweza kupita. Mtihani wa pili aliweza kuwapa ya kwamba atapiga makofi mara 7 na wao watafanya kazi ya kwenda kukusanya kondoo wake. Lakini pia huu mtihani watu wote waliweza kupita. Hapo kabaki mtihani mmoja ambapo hapa aliwaambia kwamba kati yao wawili ambaye atakayeweza kuingia ndani ya mfuko ambao alikuwa akaushika basi yeye ndiye atakuwa Kishani wa ukweli. Hapa mtaalamu wetu Kishani Feki kwa kuwa alikuwa na uwezo wa kuweza kujigeuza, hivyo hapa aliweza kuingia ndani ya ule mfuko. Hivyo hii ikawapatia jibu ya kwamba yule ndio aliyekuwa feki, na hapa Kishani wa ukweli akaweza kupatikana. Familia iliweza kurudi nyumbani, lakini kwa upande wa bibi Lachhi hii ilikuwa ni huzuni kubwa, kwani yeye alikuwa anampenda sana yule Kishani Feki. Lachhi baada ya kuweza kufika chumbani kwa mumewe akizani ya kwamba yule alikuwa ni Kishani wa ukweli, lakini mwamba aliweza kumwambia bibi ya kwamba tulipanga tukipata mtoto wa kike tuweze kumpatia jina la Lunima. Hili jambo lilimshangaza sana huyu bibie. Hapa akatambua kabisa kwamba yule alikuwa ni yule Kishani Feki ambaye alikuwa anampenda yeye, sababu yeye ndio alikuwa mtu pekee ambaye alikuwa analitambua hili jina. Hapa bwana yule Kishani Feki alichokifanya ni hiki, pale ambapo tulipoona akiingia ndani ya ile chupa ambayo alikuwa kaishika yule mchunga kondoo, kumbe yeye alikuwa anafanya jambo la kuweza kuingia ndani ya mwili wa yule Kishani wa ukweli ili aje kuishi vizuri na huyu bibie Lachhi. Bana, story tunaimaliza nasi tunasema hapa ndio mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.